Tazama katika mwezi wa Ramadhani bajeti yako, gawa chakula kwa maskini na mayatima. Huwajui? Sisi tunawajua, tuambie tukupeleke ukawatazame na wao waftari. Isiwe wewe unafuturu mwezi wa Ramadhani kwa kufanya israfu katika futari yako, kisha ukawaacha maskini na mayatima hawana pa kwenda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafilul yatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalia mayatima peponi tutakuwa hivi. Wakana yushiru lusbai sababa wal usta, Mtume alikuwa anaashiria hivi. Niwashukuru marafiki zangu mbalimbali ambao ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wanaleta sadaka zao na tunazipeleka kwa watoto yatima, na wao wanaona. Mwaka jana walileta nguo, wakaleta futari, wakaleta tende. Basi na mwaka huu inshallah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, watoto yatima wapo wameongezeka, maskini wapo wameongezeka. Tufanye jitihada kubwa ya kuweza kuwafuatilia. Ndugu yangu Sidi aliyoko Marekani, Muislamu mwenzangu, rafiki yangu, kipenzi changu, wallahi anafanyaga jambo kubwa sana katika mwezi wa Ramadhani, na wengine siwataji majina, lakini wapo wanafahamu. Basi nakutakieni kheri marafiki zangu, nakutakieni kheri Waislamu wenzangu wote, tujipinde katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Faida yake kubwa sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu katika mwezi wa Ramadhani, na atuache huru na moto, kwa sababu dunia si chochote. Hizi ndiyo ofa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa katika dunia ili tuweze kuzitendea kazi. Bila kusahau, naomba Waislamu, hii ni chaneli yangu ambayo nimeifungua, fanya basi subscribe pale ili uweze kupata mawaidha mbalimbali. Sasa hivi tutakuwa na mawaidha aina mbalimbali, tutakuwa na mawaidha ya Bible hapa, vitabu vya kale hapa, lakini kutoka kwenu tuna maombi. Tumepungukiwa na hizi kamera hatuna, tumepungukiwa na vifaa vya kufanyia kazi ya Mungu. Basi tutumie mwezi wa Ramadhani kuitoa sadaka yako inshallah, ili Mungu akulipe kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.